Mioyo yetu ndio imebeba nia zetu, na ndio maana tunasema toba ni kugeuka kwa moyo.
Our hearts, they carry our willing. And that's why we're saying repentance is turning round of the heart.
Maana yake toba ni kugeuzwa kwa nia,
That means that repentance is turning round of the willing.
na ndio maana toba sio maneno unayoyasema.
And that's why repentance is not about words you speak.
Toba ni mgeuko wa moyo uliobeba.
Repentance is changing of the heart that you are carrying.
Mwili na damu ya Yesu Kristo una nguvu kubwa ya kugeuza na kutakasa mioyo.
The flesh and blood of Jesus Christ has got great power to turn around and sanctify our hearts.
Kaa vizuri unisikilize. Kwa nini?
Why?
Kwa sababu moyo wa mwanadamu umebeba kitu kinachoitwa nia,
Because the heart of man carries what you call willing.
na nia ni kitu cha muhimu sana.
And this willing is very important.
Nia ikichafuka
When this willing is distorted, and that means sin.
ndio tafsiri ya dhambi. Nia ikigeuka ndio tafsiri ya toba.
When this willing is turned around, it means repentance.
Na ndio maana toba ni kugeuzwa kwa nia,
And that's why repentance is turning round of the willing.
sio maneno huku unalia machozi.
It's not you speak words with tears.
Yaani kuna mahali nia yako ya ndani inageuzwa,
There is a point your internal willingness is changed.
unasikia hichi kitu ni mwisho sasa, nilivyoiba ni mwisho sasa.
You feel the end. The way I've stolen, you feel inside of you.
Ndani yako unasikia nilivyozini na kufanya uasherati, nia inageuka yenyewe.
The way I have fornicated and doing all kind of harlotry. So the willing itself changes.
Huyu mtu akigeuka nia, anaposema mbele za Mungu na kusema ni rehemu, ni kama anatia muhuri kile alichomwambia Bwana.
When this one's willing is changing, when it's time before God is saying, God have mercy, it's like he's sealing what has told the Lord.
Sasa nisikilize hapa, kuna vitu Mungu aliniambia hapa vigumu kidogo.
Now listen here. There are things God told me here, they are somehow tough.
Mioyo yetu ndio imebeba nia zetu, na nia ama dhamira zetu
Our hearts carries our willing and our conscience,
ndio mahakama kuu.
and that is the high court, that concerns, or that willingness is the high court than all other courts, than all other courts.
Dhamira ama nia ni mahakama kuu kuliko mahakama zingine zozote. Unasema evangelist, unamaanisha nini?
You ask, what do you mean, evangelist?
Hey! Kwani maandiko yanasemaje?
What does the Bible say?
Wapendwa, mioyo yetu isipotuhukumu
Brethren, if our hearts do not judge us,
tuna ujasiri mbele za Mungu.
we have the confidence before God.
Paza sauti, sema wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu tuna ujasiri mbele za Mungu.
Wapenzi, mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri mbele za Mungu.
Hii ni kukuonyesha ya kwamba dhamira zetu ni mahakama.
This to show you that our willingness is a court.
Umewahi kujikuta umemdanganya mtu,
Have you found yourself lying to somebody?
yeye amekuelewa, lakini huku ndani unajisikiaje?
He has understood you. But inside, how do you feel?
Kama umekufa, umekufa kidhamira, huwezi kusikia kitu cha kawaida, huwezi kujisikia chochote, utaona shwari tu.
If you are dead, if your conscience is dead, if your conscience is dead, you feel nothing.
Hii ni tafsiri ya kwamba umekufa.
That means you are dead in your conscience.
Yaani umempiga mtu saundi
You lied to somebody, and that one understands what you said.
na saundi imeingia, yaani imeeleweka vizuri kabisa, alafu usikii kitu ndani yako.
It's well understood, well, well. You don't feel anything.
Madam, you are a dead woman.
Mama, hapo umekufa.
You are a zombie moving,
Ni msukule ambaye anatembea.
a walking dead.
Mfu anayetembea.
Mtu aliye hai
A living man in the spirit, when he does something wrong, they are judged.
katika roho anapofanya makosa anahukumiwa. Roho yake inamhukumu.
The soul is convicted.
Saa zingine anarudi anamwambia Mungu ni rehemu.
Sometimes come back and tell God, please have mercy.
Au saa zingine anaweza akaenda hata kwa mtu mwenyewe akamwambia naomba unisamee, ule ulikuwa ni urere, ni uongo ule.
Sometimes you can go to a person and say, please forgive me. That was just your rere.
Umewahi kumwibia mtu asijue?
Have you stolen from someone and is not aware?
Unajisikiaje?
And how do you feel about that?
Nataka nikuonyesha kwamba nia zetu ndio mahakama kuu.
I want to show you. Our conscience is the high court.
Unaweza ukaenda hata mahakamani, mahakimu wakasema tumekupima na kukudhibitisha ya kwamba haukuhusika, kaa vizuri, lakini nia yako ndani inakuonyesha ya kwamba we ni mwizi, hii ngoma umepiga wewe.
We can go even the judges can acquit you, but inside of you, you feel conviction.
Unasikia kuhukumiwa ndani, ingawa wamekwambia oh, you are free, you are free, you are free, but your heart
Although wanaweza wakasema kabisa huna kosa, huna shida, lakini ndani yako.
is telling you something. Nadhani muulize mtu yoyote, je, kuna mtu miongoni mwetu ambaye moyo wake umhukumu juu ya chochote?
Is there anyone whose heart is not convicting you about anything?
Unajua kwa nini watu wengi wanatapeli watu?
Do you know why people con other people?
Wanapelekana hadi mahakamani.
People take to each other the court of law.
Halafu li jamaa linajua lenyewe ndo halina haki.
And the person know that he is wrong.
Unanisikia? Yaani unagundua kabisa hii sio haki yangu.
You know, this is not my right.
Na wazulumu yatima hawa.
You know, I oppress these people.
Halo? Na mzulumu mjane huyu.
I scam this widow.
Nimeibia kanisa.
I steal from the church.
Nimefanya hivi na hivi.
I've done so and so.
Lakini usikii kuhukumiwa kwa sababu moyo umeharibika.
But there is no conviction in you because your heart is corrupted.
Mahakama kuu
The high court
ni moyo wa mwanadamu.
is the heart of man, is the conscience of a man.
Ni dhamira ya mwanadamu. Namaanisha nini, evangelist?
What I mean,
Dhamira yako itakuhukumu sasa mbele za Mungu.
your conscience will convict you now before God,
Na dhamira yako itakuhukumu hata baada ya hapa mbele za Mungu.
and your conscience will judge you later.
Yaani nisikilize. Yaani kuna watu wakifika mbinguni wao wenyewe kabla hawajaambiwa na jehanamu inabidi wanyooke.
Some people, when you go to heaven, before they serve God,
Dhamira inakuonyesha ya kwamba you don't deserve to be there.
your conscience will show you kwamba hutakiwi kuwa pale.
Nani anaelewa kitu nasema?
Who understand what I'm saying?
Hata ukajifyetua akili ukasema hamna shida naingia hivyo hivyo, Mungu atakwambia kwani mbona uelewi kinachoendelea?
No matter how you flash your mind,
Si unahukumiwa moyoni.
you
Unaambiwa kabisa moyoni.
are convicted in your heart.
Na ndio maana swala kuingia mbinguni sio swala tu la kuomba Mungu nisaidie, no.
And that's why the issue of making heaven is not about only asking for God to help you.
Hapo ulipokaa unashuhudiwa utaingia.
Where you are seated now, are you convicted that you'll be making?
Kama unashuhudiwa hauingii, amka.
If you're not convicted at all, wake up and make amends.
Fanya matengenezo yanayozalisha toba ya kweli.
That it brings about the true repentance.
Moja ya kitu nataka nikwambie, ukweli wa Mungu aliye hai,
One of the things I want to tell the gospel truth.
hakuna atakayeotea kuingia mbinguni.
No one can guess making heaven.
Shpa, nipo tena kiti cha mbele pamoja na Enoko. Sa hayupo atakayeotea by chance.
No one can guess.
Pa.
Just like that.
Neno la Mungu linasema yeye ashindaye.
Front seat.
Yeye ashindaye.
The one who,
Duniani huku kuna majaribu,
in this world there are temptations, but press on loving God.
lakini kaza kumpenda Mungu. Duniani huku kuna ukengeufu wa kila namna.
In this world, a lot of deceptions.
Ukicheza unakuwa vuguvugu ndani ya sekunde moja.
If you are playing around, you'll be warm in 1 second.
Haijalishi ni mchungaji, ni askofu, ni mwalimu, in a minute.
Regardless you're a pastor, a bishop, katika dakika moja,
Kuna watu mko hapa tayari mmeshaanza kupoa.
some people are here already start to become cold.
Afadhali waliopoa. Kuna watu wako hapa ni maiti zinazoingia kanisani.
Much better those who are warm, but others are dead people who are getting in churches.
A soldier without bulletproof is a dead man that's still standing on. That fine song without Jesus Christ is already a dead man that's still standing on. That preaching pastor without Jesus Christ, you are already a dead man that's still standing on.
Wachungaji, bila Yesu Kristo, tayari wewe ni mtu mfu ambaye bado unasimama.
That prophecy without Jesus Christ, you are already a dead man that's still standing on.
Huo unabii wako bila Yesu Kristo, tayari wewe ni mfu ambaye bado unasimama.
That choir
Hiyo kwaya bila kuwa na Yesu Kristo,
without Jesus Christ, you are already a dead man that's still standing on.
tayari wewe ni mfu unayesimama.
That sacrifice
Kule kujidhabihu
without Jesus Christ is already a dead man.
bila kuwa na Yesu Kristo ni tayari mfu.
Without Jesus Christ, that position in the church without Jesus Christ, you are already a dead man that's still standing on.
Bila Yesu Kristo, ile nafasi yako kanisani bila kuwa na Yesu Kristo, tayari wewe ni mfu ambaye bado amesimama.
Dhamira ni mahakama, mahakama kuu.
The conscience is the court, the high court.
Hii ni mbaya kwa sababu sio kwa ajili ya watu.
This is bad because it's not for people.
Halo, kaa vizuri nisikilize. Sio kwa ajili ya nani?
It's not for,
Hii ni mbele za Mungu. Anasema mioyo yetu isipotuhukumu, tuna ujasiri, sio kwa ndomba, sio kwa evangelist, tuna ujasiri mbele za Mungu.
it's before God. If our hearts not convict us, we have the confidence, not to Ndomba, not evangelists. We have the confidence before the Lord.
Kwa hiyo moja ya kitu Yesu alifanya kwa habari ya mwili na damu yake,
One of the things Jesus did about his flesh and blood, he brought the grace
ameleta neema ya kutakaswa moyo na kuumbiwa moyo mpya kupitia mwili na damu ya Yesu Kristo.
to be sanctified in the heart and to be created anew fresh through the flesh and blood of Jesus.
Moja ya kitu watu hawajui ni kwamba
One of the things people don't know is the death of Jesus on the cross.
kifo cha Yesu pale msalabani kilirahisisha mioyo ya wanadamu,
It simplified the hearts of men.
na ndio maana tukaachiwa Injili.
And that's why the gospel was left to us.
Injili ni uweza wa Mungu uletao wokovu.
Gospel is the power of God that brings salvation.
Yaani unahubiri neno, hata aliye katili anapolisikia anasikia kutetemeka.
You preach the word, even the one who's cruel, when he hears the word, he hears trembling.
Yaani Yesu Kristo alichokifanya msalabani ni kuachia neema ambayo neno lake litakaposemwa hata aliye mautini anaweza akasikia.
What Jesus did at the cross is to give the grace word. When his word is spoken, even the one who's dead, he can hear that.
Oh my God. Hivi mnajua, ngoja niwaambie jambo.
Do you know that? Let me tell you a thing.
Nitarudi kwenye pointi za msingi uziandike.
I'll go back to the most important points.
Kilichosababisha wana wa Israeli wengi wafie jangwani
What caused a lot of children of Israel to die in the wilderness?
ni kwa sababu ya kuuliwa kwa nia zao.
Because of the death of their consciences.
Yaani wewe ushangai watu wanamnung'unikia Musa,
That is, you are surprised people complain against Moses, and God sent the plague, they die, and tomorrow they forget.
Mungu anatuma tauni wanakufa, alafu kesho wamesahau tena. Wamesahau tena.
They forget there was a plague.
Wananung'unika tena.
They complain again.
Mungu inafika mahali anasema haya,
It comes to a point God says, those who accept Moses come this side.
wanaomkubali Musa wakae upande huu. Wanajikusanya upande mmoja upande huu.
They are on one side.
Wanaomkataa wakae kule.
Those who deny Moses, their hearts are corrupted to the extent they are separated.
Wameharibika mioyo kwa kiwango ambacho wanajitenga, wanaenda wanakaa kule. Mbele ya macho yao ardhi inagawanyika, inawameza wale waliomkataa Mungu na Musa.
Before their eyes, the land divides, swallow those people denied God and Moses.
Alafu kesho watu hao hao wanamkataa Mungu tena.
Tomorrow, the same people, they reject God again.
Kwa nini?
Why?
Dhamira zao zilikuwa zimekufa.
Their conscience were dead.
Moja ya kitu Yesu alikuja kufanya ni kuziuisha dhamira za wanadamu.
One of the things Jesus did was to renew human conscience.
Oh my God. Acha niseme namna hii.
Let me say like this.
Moja ya kitu dhambi ilifanikiwa kufanya kwa mwanadamu
One of the things that sin did into man is to turn the conscience of man, the willingness of man.
ni kuigeuza dhamira ya mwanadamu, nia ya mwanadamu. Ndio maana unasikia hivi, Mungu anakuja Edeni, anasema Adamu, uko wapi?
And that's why you hear this. God comes to Eden. He says, Adam, where are you?
Anasema nimejificha.
He says, I'm hiding myself.
Mungu anamuuliza Adamu, kwa nini umejificha?
God asked him, I told him, why have you hidden yourself?
Anajibu vizuri tu, kwa sababu nilijua niko uchi.
He answered very well. Because I knew I was naked.
Mungu anamuuliza, nani amekuambia uko uchi?
God asks, who told you are naked?
Au umekula yale matunda ambayo nilikuambia usile?
Oh, have you eaten?
Adamu anasemaje?
Have you eaten what told you not to? Adam says, is this woman, is the woman who gave me, his conscience is now turned round.
Ni huyu mwanamke uliyenipa. Nia yake imeshageuzwa. Ni heri iishie kwa Adamu, inahama kwa mwanae Kaini.
Better to end with Eden. It shifted to the son came.
Anamchukua mdogo wake, anaenda anamuua.
It takes the young brother. They go to wilderness and they kill him.
Alafu Mungu anatokea, anaambia Kaini, yuko wapi?
And God appears and says, Cain, where is your brother?
Yaani Mungu anaigiza kana kwamba hajui Habili alipo, kwa tafsiri ya kwamba anampa Kaini nafasi ya kutubu.
God comes like not knowing where Abel is. He's giving Cain a chance to repent.
Mungu kuna maswali yakikuuliza, sio kwamba hajui ulichofanya, sio kwamba haoni ulichofanya, anakupa nafasi ya kutengeneza.
God will ask you some questions. He's not aware of what you are doing. Not don't see what you are doing. He's giving you a chance to make amends.
Anamuuliza Kaini, ndugu yako yuko wapi?
He's asking Cain, where is your brother?
Alafu anajibuje?
What is the answer?
Kwani mimi ni mlinzi wa ndugu yangu.
Am I my brother's keeper? Am I my brother's keeper?
Haya ndiyo matokeo ya dhamira iliyokufa.
These are the consequences of the dead conscience.
Dhamira iliyokufa
The dead conscience,
haina msukumo juu ya Mungu.
it is not drive about God.
Kilichosababisha Israeli wote wakafia jangwani
What caused all the Israelites to die in the desert?
ni kwa sababu dhamira zao zilikuwa zimekufa.
Because their consciences were dead.
Agano Jipya lina siri moja kubwa.
The New Testament is one great secret.
Nitamtuma mjumbe wangu atakayegeuza mioyo ya wana kai iwaelekee baba zao.
I'll send my messenger who can turn the hearts of the sons
Come on. Na mioyo ya baba hey, iwaelekee watoto.
towards their fathers and the hearts of fathers towards their children.
Na katika siku hizo sheria yangu haitaandikwa kwenye makaratasi, sheria yangu itaandikwa mioyoni mwao.
And in that day, my law was written in the papers. My law will written in their hearts.
That's a mystery concerning a New Testament.
Hiyo ndio siri kuhusiana na Agano Jipya.
The law is not in the scriptures.
Sheria haipo katika maandiko tena.
The law have been written in our hearts.
Sheria imeandikwa katika mioyo yetu.
And remember, it's not just only 10 commandments.
Kumbuka, sio tu amri 10 za Mungu.
There is a law of the spirit of life.
Kuna roho ya roho ya uzima.
Hey, kuna sheria ya roho wa uzima.
The law of the spirit of life.
Hapa ndo mahali unaamka.
This way we're waking up.
Mungu anaangalia nini kilicho kipaumbele chako.
God is looking at you. What is your priority?
Alafu anakuambia kuanzia leo hiki usifanye tena.
It tells you from today, don't do that again.
Ukifungua kwenye maandiko sio dhambi.
In the scripture, it's not a sin.
Lakini sheria wa roho wa uzima amekuja kukuletea order.
But the spirit of the law of life has come kukupa maagizo.
Ai, ona ngana hadi leo ni dhambi, sio dhambi, ni dhambi, sio dhambi, ni dhambi.
You are there. Sin or no sin. Sin or not. Sin or not.
Huko vidudu mwaya.
You are in nursery school.
Watu wameshahama huko siku nyingi.
People moved out of there for a long time ago.
Kuna sheria inaitwa sheria ya roho wa uzima.
There is a law.
Sema sheria ya roho wa uzima.
Sheria ya roho wa uzima.
Kwa Kuvaa suruali ni dhambi, sio dhambi?
Putting on trousers, is it a sin or not a sin?
Ni dhambi, sio dhambi?
Is it whether a sin or not?
Mbona wanajeshi wanavaa?
Why are the soldiers put on trousers?
Hamwatengi kanisani.
They don't excommunicate them.
Mbona polisi wanavaa?
A policemen are putting on.
Hamwatengi kanisani.
They are not excommunicated.
Mbona hiki wewe mbona mdogo sana, bado mchanga mno.
This and that. You are too little, so infant.
Nya nya. Hizo ni kauli za nya nya nya.
These are the words of immature people.
Kuna mahali panafika sheria ya roho wa uzima inakufuata we mwenyewe, inakuambia wengine wanavaa lakini wewe
They are the point they come, the law of the spirit of life, it comes to you. Tell others put on, but you, no, you don't go there.
ni marufuku. Unaangalia unasema mbona haina shida jamani?
You look around, say, there is no problem.
Anasema wewe ni marufuku.
He says, for you is prohibited.
Halafu unaitii sauti ya Mungu, unakaa magotini pa Bwana.
And you obey the voice of God. You sit on the knees of the God.
Ndio maana nimesema unapokaribia msalaba, msalaba una tabia kuendelea kukufunua.
They say when you go across, when you approach the cross, the cross reveals you.
Kwa hiyo ukikufunua usikimbie.
When it reveals you, don't run away.
Uzuri ni kwamba Mungu akikusamea ameshakusamea.
The good thing is, when God forgives you, forgives you.
Mungu akikuachilia ameshakuachilia.
God releases you.
Na nikukumbushe ya kwamba Mungu akikusamea shetani hajakusamea.
And mind you, when God forgives you, Satan not forgiving you.
Mungu akikusamea wanadamu hawajakusamea.
When God forgives you, men have not forgiven you.
Cha msingi tunza amani ulioipata kwa njia ya toba.
The good thing is keep the peace you have received through repentance.